Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu mwema, ametupa neema asubuhi ya leo kuwepo nyumbani mwake. Nami namshukuru mtumishi wa Mungu kwa nafasi hii, kwa neema nimepata kibali cha kusimama mbele za Mungu na mbele zako. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Haleluya. Sioshwi dhambi zangu bila damu yake ye. Hapendezewi Mungu bila damu yake ye.
Ila damu yake Yesu.
Oh, hakuna
Hakuna kabisa
dawa
dawa ya makosa
ya makosa ya kutu ya
ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
ila ye la kuni safi sina bila
Bila damu yake Yesu.
wala udhuru tena ila
Ila damu yake Yesu.
oh, hakuna
Hakuna kabisa
dawa
dawa ya makosa
ya kutu
ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
ila Tumalizie beti la tatu. Sipati patanishwa
Bila damu yake Yesu.
hukumu yanitisha bila
Bila damu yake Yesu.
oh, hakuna
Hakuna kabisa
dawa
dawa ya makosa
ya kutu
ya kututakasa,
ila
ila damu yake Yesu.
Haleluya. Hakuna kabisa dawa ya makosa. Asubuhi ya leo tutakwenda kuliona neno hili, kuitazama damu takatifu ya thamani na yenye nguvu ya Yesu Kristo. Damu takatifu ya thamani na yenye nguvu ya Yesu Kristo, Mwokozi wetu.
Nguvu ya damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo kwa wana wa Mungu, damu takatifu. Haleluya. Naomba nisome neno hili katika Luka, tuone kwa nini tunasema damu takatifu. Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kitakatifu. Haleluya. Ni elimu ambayo ipo. Mtoto akiwa ndani katika mimba, damu yake inakuwa tofauti na ya mama. Ni elimu tu hiyo ipo. Haleluya. Na Mariamu alifunikwa na uweza wa Mungu. Yesu Kristo akauvaa mwili. Damu takatifu. Tutapitia maandiko kidogo katika Agano la Kale, kwa sababu yote yaliyofanyika tangu mwanzo yalikuwa yakinena habari ya damu takatifu ya thamani ya Yesu Kristo. Ziko baraka tele ambazo kanisa tunazipata ni kwa sababu ya hiyo damu ya Yesu. Na leo tutaiangalia damu ya Yesu kwa sababu ni miaka 2000 imepita, karibu au tunaweza kusema zaidi ya 2000 iliyopita, damu ilimwagika. Hata sasa damu ile ina nguvu ile ile, na ina nguvu ile ile hata mwisho, mpaka Yesu anapotokea, damu yake itaendelea kutenda kazi, kwa sababu ni damu ambayo nguvu yake haibadiliki, haishi. Ili takasa, inatakasa, itaendelea kutakasa. Ili patanisha, inapatanisha na itaendelea kupatanisha. Ili komboa, inakomboa na itaendelea kukomboa. Ni ile ile, haishi nguvu yake. Haleluya. Tusome Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza. Natamani tuyasome maandiko haya. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kutoka sura ya 12, Kutoka sura ya 12 mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu Nitapita juu yenu lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa ajili ya ile damu nitapita. Haleluya. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi, kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Waebrania sura ya 9, Waebrania sura ya 9. Haleluya. Waebrania sura ya 9 tuanzie mstari wa 11. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu ya Kristo, ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu, agano la kwanza. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa watu wote, kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na damu ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyiza kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Haleluya. Kipata nafasi waweza kusoma sura nzima, lakini tusome sura ya 10 pia. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni Yesu Kristo anasema, Dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka wala kupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi yao tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Haleluya! Ametoa damu mara moja idumuyo hata milele. Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na Roho Mtakatifu naye atushuhudia, kwa maana Bwana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ili andiko linapatikana katika Yeremia pia sura ya 31, 33, anaziandika. Haleluya. Katika Biblia damu inayonenwa katika neno la Mungu hasa ni damu iliyomwagika. Damu iliyomwagika au iliyomiminwa. Na uhai wa mwanadamu au mnyama upo katika damu. Na damu ikimwagika, maana yake uhai umemwagika. Na tangu mwanzo damu ilikuwa ikimwagika ilihitaji kulipwa. Kwa sababu ni uhai. Damu ya kwanza kabisa kumwagika ya Habili, mtu wa haki, ilipiga kelele mbele za Mungu. Lakini ipo damu ya Yesu inenayo mema, na nena mema kwetu. Haleluya. Tangu mwanzo Mungu alikuwa ameufunua mpango wake wa wokovu. Hii ni siku njema. Mtumishi wa Mungu amekwisha kutuandaa toka Ijumaa. Haleluya. Kwamba Mungu anakwenda kumimina. Kila aliye na kiu aje anywe bure. Na ndio maana usiwe na haraka sasa mbele za Mungu, kwa sababu Mungu yupo. Neno hili halitoki bure, lina makusudi yake. Huu ni wakati wa Mungu. Mimi sijui, na kila mtumishi wa Mungu anajua, na mimi sijui. Lakini kile Mungu atakachokusema nasi sasa, kanisa la Mungu, ni wakati wake. Na mtumishi wa Mungu ametuongoza kwenda kwa Mungu. Ndio maana tupo kwenye maombi, sababu imetupasa kwenda na Mungu. Ni wakati wake. Na mwanzoni kabisa Adamu na Eva walipomkosa Mungu, Mungu aliwatengenezea mavazi ya ngozi. Ujue ya kuwa zile ngozi zilipatikana, kuna mnyama alichinjwa.
Damu ilimwagika, akawavisha. Na Habili na Kaini ni mfano tu. Habili alileta wanyama wake akachinja, damu ikamwagika. Mungu akaikubali sadaka ile. Kaini alileta mazao ya nchi. Sisemi, siendi huko kwa sababu Biblia haisemi mengi, lakini damu ile ilikuwa ikitabiri habari za Yesu. Na wakati wa kuwakomboa wana wa Israeli, lile pigo la mwisho, Mungu aliwaambia wana wa Israeli wamchinje mnyama mwana kondoo, na damu ile waipake katika mimo, waipake tu, waipake damu. Na yeye alisema nitapita juu yenu, pass over, napita juu ili yule mharibifu asiingie. Na ndivyo ilivyokuwa. Hiyo ni nguvu ya damu, walikuwa salama. Haleluya. Katika mambo ya Walawi anasema nimewapa hiyo damu kwa ajili ya upatanisho. Damu. Na iliwapasa kila mwaka watoe damu. Kuhani afanye utakaso kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya taifa la Israeli. Afanye utakaso. Yale yote yalifanyika yalikuwa ni vivuli vikituelekeza kwa Kristo, dhabihu takatifu na ya kweli. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo kwa wana wa Mungu. Hakuna mtu anayeweza kusimama mbele za Mungu bila damu ya Yesu Kristo. Bila damu ya Yesu Kristo hakuna mtu anayeweza kusimama. Kabla ya Kristo, wana wa Israeli walitumia na kutegemea damu pamoja na ile toba ya kweli, lakini ilipasa damu imwagike ya mnyama mkamilifu asiye na hatia, akichukua dhambi ya yule aliyekuwa anaitoa. Damu ilihusika kuoshwa dhambi zao, kufanya upatanisho na kukutana na Mungu. Haleluya. Yesu Kristo kama kuhani mkuu, kwa damu yake yeye hakuingia patakatifu palipofanywa na mikono ya wanadamu. Yeye alipenya juu patakatifu juu mbinguni. Haleluya. Kwa damu yake mwenyewe. Haleluya. Aliingia patakatifu kwa damu yake, kwa njia ya damu yake mwenyewe, si damu ya wanyama. Haleluya. Damu ya Yesu inatosha.
Tunaishi katika nyakati za mwisho. Na wako wengi wasema unatoa sadaka ya ukombozi, unatoa fedha ukombolewe, unatoa hiki. Petro anasema hamkununuliwa, hamkukombolewa kwa vitu viharibikavyo, fedha wala dhahabu, hivi vyote vinaharibika, na huu ni wizi. Hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo, tumekombolewa kwa damu ya thamani, damu takatifu ya Yesu Kristo Bwana wetu. Inatosha. Yeye aliingia patakatifu mara moja kufanya ukombozi wa ulimwengu mzima. Haleluya. Petro anasimama siku ile ya Pentekosti, watu wanashangaa nini kinatokea hapa. Petro anaambia yule mliyemsulubisha na Mungu amemfufua, huyu ameketi juu, yuko mkono wa Baba. Mnayoyaona haya ni matokeo ya kazi ya ukombozi, ni matokeo ya ile damu, ni matokeo ya msalaba, ni matokeo ya yeye kuingia katika hekalu juu mbinguni, na halafu amekamilisha upatanisho, akakimwaga kipawa cha Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu inatenda kazi na lazima ifanye kazi yake ndani yetu. Damu ya Yesu ina nguvu ile ile tangu ilipomwagika. Hili ni tukio ambalo vizazi vyote vya nyuma walikuwa wakilitazamia. Manabii wote walikuwa wakitabiri kuelekea msalabani, kwa sababu lile lilikuwa tukio linalosubiriwa. Haleluya. Ndio maana Nabii Yeremia anasema zinakuja siku ambazo nitaziandika sheria zangu ndani ya mioyo yao. Na Ezekiel anasema nitawaendesha katika sheria zangu, ni kwa nguvu zake. Na hii neema tunaipata ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu imemaliza yote. Damu ya Yesu inaondoa hatia ndani ya mioyo yetu. Kama ulikuwa na hatia yoyote, damu ya Yesu inaondoa. Na ndio maana anasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo inatusafisha dhambi yote. Haleluya. Damu ya Yesu imefanya suluhisho, imetusuluhisha na Mungu, imetupatanisha na Mungu, imetukomboa, imetutakasa, imetufanya kuwa wake, imetufanya kuwa maskani ya Mungu. Mungu anakaa ndani yetu ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Alipoambia wale wana wa Israeli wapake ile damu katika mimo, yaani wetu wapake. Yeye hakuwa anataka kuangalia kingine chochote, anataka kuiona damu tu. Akiona damu anapita. Na mharibifu yule haingii, kwa sababu Bwana amepita, ameiona damu. Damu ya Yesu Kristo inatenda kazi. Inatendaje kazi ndani yetu? Haleluya. Ni kwa imani, kwa kumwamini Yesu na kazi yake ya ukombozi msalabani, sisi tumepatanishwa, tumekombolewa. Haleluya. Hakuna tena uhitaji wa damu za mbuzi wala kondoo. Hatuhitaji, kwa sababu damu ya Yesu haibadiliki.
Nguvu yake haishi. Haleluya. Hebu tusome maandiko haya. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19 na 21. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu yake ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa kwanza hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Yesu mwenyewe alisema alipokitwaa kile kikombe, akasema, hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu yake. Damu haitoki hivi hivi. Na ukiona damu popote pale ni kwamba imetumika nguvu. Maana damu iliyomwagika ni mfano wa mauti. Na damu popote pale ni kwamba kile kifo kimefanyika kwa nguvu. Kama mtu anakufa kawaida, damu zinatoka za nini? Maana yake kuna nguvu imetumika. Hata wanyama wale hawakuchinjwa, ilibidi wachinjwe, nguvu imetumika na damu inatoka. Hata kuku. Haleluya. Tukija katika Agano Jipya tunamuona mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji anamuona Yesu, anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale kondoo wote na wanyama wote katika Agano la Kale walikuwa ni vivuli vya sadaka ya Yesu Kristo iliyo halisi. Zile dhabihu za Agano la Kale hazikuondoa dhambi, zilikuwa zinafunika. Na ndio maana wote walisubiri dhabihu ya Yesu Kristo. Na ndiyo Agano Jipya ambalo wote waliompokea Yesu wanafanyika makuhani, manabii. Kwani maandiko yanasemaje? Nitamimina Roho Mtakatifu juu ya wote wenye mwili. Wakati Agano la Kale walikuwa ni watu maalum, wafalme, makuhani, manabii, watu wachache tu, na sehemu nyingine kwa kibali tu. Kuna wakati Musa alipata shida ya kuongoza, Mungu akamwambia chagua watu, nitachukua sehemu ya roho yako nitaiweka ndani yao. Wale walipata neema kwamba wamsaidie Musa. Na kuna mmoja alikuwa amechaguliwa lakini hakuingia kule hemani, akawa tu huko, Roho Mtakatifu akamshukia. Kijana wa Musa akaenda, kuna mtu yuko nje huko. Musa akasema, oh, mimi ningetamani Israeli wote wajazwe Roho. Musa akasema ningetamani nyakati hizo ndizo hizi, ndizo zimetufikia sisi baada ya Yesu kumaliza kazi ya ukombozi msalabani na kuimwaga damu yake.
Damu yake ina nguvu, iko freshi hata sasa, au iko mbichi, ina nguvu ile ile. Damu ya Yesu. Uwe huru kutoka, tusimame dhambini, uko uwezo wa ajabu juu ya uovu, uwe mshindi damuni mwa mwana kondoo, upo uwezo wa ajabu ndimo damuni, haleluya, mwa Yesu. Tuimbe kwa nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa umo uweza, haleluya, uweza, oh, damuni, damuni mwa Yesu umo uweza, haleluya, oh, weza wa ajabu damuni mwa oh, imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni, haleluya, mwa Yesu, mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa oh, Baba Mtakatifu, imo nguvu ya ajabu damuni mwako, nguvu ambayo inatenda kazi tangu ilipomwagika, inanena mema juu yetu. Damu yako ipo sasa, ilitenda, inatenda na itaendelea kutenda hata utakapotokea Mwokozi. Damu yako inanena mema, damu yako inatakasa, damu yako inasafisha, damu yako inatupatanisha, damu yako inakomboa, damu yako inatuweka huru. Damu yako, damu yako yenye nguvu milele na milele, damu yako iliyomwagika mara moja kwa ajili ya ukombozi wetu.